Ndugu yangu, mapenzi ni kama mto, tena ule mto ambao unatiririsha maji kutoka vyanzo mbalimbali mpaka baharini, na unaweza ukauchukulia poa tu, mto ni kitu kimoja cha kawaida. Kumbe siku nilipojaribu kudumbukiza mguu kuhitaji kuogelea kwenye ule mto, ndivyo nilivyozama. Ndugu yako, nimezama kwenye mapenzi, nimezama kwenye huba zito, linaniumiza, linanitesa. Lakini awali mimi nilikuwa namchukulia poa, nilikuwa namchukulia kawaida, wala sikuhitaji kumthamini huko ambapo sasa nahitaji. Sikutaka kutengeneza upendo huo ambao sasa ninauhitaji, lakini kiukweli nikajikuta nimempenda sana mwanamke ambaye yuko ndani ya moyo wangu, ameniingia sana moyoni. Hivi ninavyokuambia, yule mwanamke ananiumiza sana, hanisikilizi kwa lolote, hanielewi kwa lolote, wala hataki kuonekana kama mimi ninamjali kwa chochote. Na nikwambie tu kwamba nampenda sana. Mimi kweli nampenda, na yeye haoneshi, ananikasirikia, anishautia na kunipa lawama pia. By the way, nikikaa nikitafakari sana, naona kama ana haki. Unajua nini? Hata mimi nilimdisappoint sana, hasa siku yake ya harusi. Sometime nawaza labda future ya mambo yake aliyoyawaza before imepotea kwa yule ambaye alikuwa anampenda, lakini nimejikuta nampenda nami, basi tutengeneze upendo ambao mimi sasa ninampenda, lakini imekuwa tofauti kiasi kwamba mimi inaniumiza, inaniumiza sana. Nampenda, yaani nampenda mno, hata sijui nifanye, sijui kama hata umejaribu kukuita, jaribu hata kuniambia lolote ili sijui. By the way, I don't know.
Mr. Makopa,
Yes.
kwanza kabisa napenda nimpe hongera kwa huyo mwanamke aliyekuumiza ndugu yangu. Huyu mwanamke ni jasiri sana. Hivi anawezaje kukulingia bosi mkubwa kama wewe ambaye una mali nyingi sana? Labda kingine ambacho ulishindwa kukitambua kuwa wanawake wa sasa hivi huwa wanapenda kunyenyekewa na kingine wanapenda wape upendo wa dhati. Sasa sijui umekosea wapi my brother. Jaribu kukaa naye chini huyu mwanamke, kumwelewesha, kumwelekeza taratibu. Naamini hatakuumiza akili yako, hatakuumiza kichwa chako. Brother, mapenzi hayafusiwi. Mapenzi hayafusiwi. Hata siku moja usijaribu kumforce kufanya naye ngono. Sawa boss? Kaa naye chini taratibu, mweleweshe. Naamini hatakuelewa, atakuelewa tu. Una vitu vingi sana vya kumshauri mwanamke ili akuelewe. Mwanamke yoyote hatakukataa. Kaa naye chini, mweleweshe. Unafeli wapi brother? Unafeli wapi boss? Fanya hivyo.
Sawa. Sawa. Okay, by the way, nitafanyia kazi ambayo umeniambia. Japo mapenzi yameniumiza sana mno, nampenda yule mwanamke.
Habari asubuhi.
Salama shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Haya, huyu bwana Lukamba yupo?
Lukamba kaondoka tokea saa 12 babangu. Hawezi kuwepo mndani mpaka saa hizi mjini hapo.
Bah, mbona mimi niache hapa nyumbani tena? Kwa sababu mimi nilikuwa nataka nitoke naye niende naye huko kazini kwake nikakuone nikujue. Sasa leo tena anaondoka na niacha na niachaje?
Sasa mimi haya yanihusu. Mimi sijui.
Kwani wewe unanijibu ujinga ujinga tu? Unanijibu nyongo hiyo kwa nini? Mimi naongea vitu ambavyo vipo duniani. Wewe unajua wewe huna busara wewe. Lakini Lukamba ana busara nzuri yule mtoto yule.
Unaona Lukamba ana busara.
Ndio, wewe unaonaje bwana? Wewe kunitoa mjini, kunitoa shamba, kunitoa mjini masiara wewe.
Mzee wangu. Kwanza sasa hivi asubuhi, humu ndani hatuko mimi na Lukamba tu. Unapiga wengine wamelala kelele.
Unaonaje wewe wakati Lukamba hapa nyumbani kwake? Yeye ndo kanitoa shamba kanileta mjini. Kuna mtu mimi nataka kumjali huko bila yeye. Mimi najali Lukamba tu. Wote naleta ujinga ujinga bwana. Mimi nataka kwenda kuangalia kwenda kazini kwake nikasimamie kazi yake. Mimi sio mtu kulala nyumbani mimi. Mimi sio mtu pengine nimeletwa hapo.
Jamani, makelele hapa sio kijijini, sio huko Simbani, sawa eh? Hapa panaitwa Dar es Salaam, hapa ni mjini babangu. Makelele kujifanya unapiga makelele kama huko kijijini, kwa huko Simbani, achana nayo huko.
Usifananishe huko na huko. Hapa mjini kule shamba. Alafu mimi sio shamba kwa vile kama unavyonijua wewe unajua. Kwa sababu mimi nilikuwa baharia. Nishafanya kazi meli humo. Meli gani inatokaga shamba? Angalia meno yako kama mahindi. Mjinga mkubwa wewe. Ngedere wewe. Somo habari yako? Marahaba. Fundi.
Naam, karibu mzee.
Habari yako fundi?
Safi safi, habari za kazi? Ndio.
Hivi naomba kuuliza swali moja.
Sawa sawa.
Hivi yule fundi wenu mkubwa yule Lukamba ameshafika?
Hapa mzee aishafika.
Amefika.
Ndio.
Nataka kumuona.
Haina shida mzee. Yuko chini ya gari kule.
Baba.
Oh, Lukamba.
Na.
Sasa
Hebu
wewe Lukamba. Sasa kwani umeniacha nyumbani na ile kuniacha kule maana yake nini?
naku.
Wewe unaniachaje nyumbani asubuhi wewe unatoka unakuja huku?
Naomba.
Ah, jambo.
Sijambo.
Mimi nafungua mlango kule nakuta mtu hamna. Namuuliza dada yako na mjibu ujinga ujinga tu ujinga ujinga, nikaona mimi huyu anijui huyu. Anijui. Mimi Lukamba nitakwenda nitamtafuta gereji kwake nitakujua. Na nimekuja sasa umeona? Ndio nijue sasa mimi nitakuwa mtoto wa mjini.
Niliona asubuhi sana bado umelala, nikaona nikuache nyumbani kwanza.
Nimelala nini bwana? Jana tumeongea mpaka saa 8 usiku. Mimi nalalaje peke yangu mpaka asubuhi? Sina hata mke mle. Nalala nini? Mimi sikufuata kulala na mimi nimefuata kufanya mambo makubwa.
Sawa sawa. Basi samahani tu mzee, lakini lengo langu nilitaka baadaye ndio nikufuate nije kuonyesha kazini kwangu. Niko napambana na ndugu zangu hapa, tuna tengeneza tengeneza magari hapa. Hizi ndio kazi zetu kama hivi unavyoona. Wanakuja wenye hela zao, gari zao zikiharibika tunawatengenezea. Na ni mafundi wenzangu.
Angalia sasa, angalia sasa Lukamba. Jinga kweli kwa kweli, angalia huyo anaharibu huyu. Hebu pisha kwanza nikuonyeshe. Ngoja kwanza, ngoja somo.
Baba huyo haribu.
Ah.
Hii inaitwa puti. Hapa napiga puti kuweka sehemu ambapo ili ilikuwa imeumia imebonyea kabisa. Na hawa ni mafundi professional kabisa. Hebu njoo huku. Njoo, njoo huku. Njoo huku.
Wewe fundi, sikiliza, wewe niangalie vizuri mimi.
Ndio mzee.
Mimi mambo haya nishafanya kwenye meli haya. Mimi nilikuwa nikifanya kazi kama hizi na wazungu. Sasa wewe nakuona umelegea legea tu mkono laini laini. Wewe fundi gani unalegea legea namna hiyo?
Hamna mzee, hapa niko standard kabisa yani.
Ndivyo ninavyotaka. Hiyo lazima upeleke mkono hivi. Hivi.
Ah!
Ujinga mtupu.
Njoo huku mzee wangu, njoo huku. Sasa baba, huyo msimamizi wa gari yake hii.
Sasa mbona huyu amekaa huyu? Huyu boss. Ah, huyu ndo tajiri mwenyewe huyu. Ah, tajiri zamani.
Huyo.
Tajiri zamani, tajiri. Ah, Mwarabu huyu.
Mwarabu hao.
Namuona.
Yaani shoga yangu leo nimewakimbia wateja huko hata nimechoka. Yaani natamani hata nikalala, nimechoka kweli.
Lakini unajua una kichwa cha biashara. Kwa hiyo kila ninavyokuja pale nakuta watu saluni. Alafu sasa kila mteja anayekuja hataki yule msaidizi wako, anakutaka wewe.
Wamenizoea shoga yangu, mimi sina pambe.
Ila kwa ipambe mwenyewe hapa amenibadilisha nini?
Zama.
Nimependeza.
Yaani siku hizi nanzidi hadi mimi kwa kupendeza.
Zama.
Umemzidi hadi mwalimu.
Ushaanza vitu. Unajua nini? Kila nikikuangalia toka siku ya kwanza nilivyokuona. Kwani kuna usema anasema kwenye miti hapana wajenzi.
Kwa nini Kwani
Nimeamini kabisa. Hivyo Lukamba kipofu, ana makengeza au kitu gani?
sasa kwa nini nasema hivyo?
Najiuliza, naona kuona mtu mzuri. Siku zote hizo hajakuona kweli. Sasa nikwambie. Kwanza Lukamba katoka hapa kaja huko nyumbani. Kaja na mwanamke dadangu. Kilichotokea ni mauzauza, mapicha picha, mapicha picha. Unamuona huyu mzee? Unaona huyu mzee anasema simpendi huyu, alikuja juzi.
Huyo alokuja juzi.
Aya! Si ndio baba yake na huyu msichana.
Usiniambie.
Siku ya harusi bibi harusi huyo ndio alikuwa na mambo yake, alikuwa na bwana wake huko. Kamtia upofu kakaangu haoni asikii. Haya, mwisho wa siku tukapata aibu. Bibi harusi na katika mazingira yaani bado mnachomwa, bibi harusi kayeyuka.
Wewe acha uongo.
Mpaka leo hata. Mimi kudanganya nini? Wewe unakwambia yule mzee yule usimuone mmoja hapa simpendi. Kijiji kizima sisi tulikuwa tunanuka, tunaambia sisi bibi harusi tumemtorosha, sisi tumemfanya nini? Kaka
Yaani huyu mzee ndio yuko anasema au nani yuko anasema?
huyo mzee na huyo mke wake huko, baba mke wake ana busara kuliko huyu mzee usimuone vile na msuli wake kama ana busha.